Eti George Natembeya alistage manage hiyo kitu yeye mwenyewe. Unajua kuna mambo mengine ya aibu. Hawa wakubwa wa security tulifanya kazi na wao wengi na tunawajua vizuri sana. The Inspector General of Police, Mr. Kanja, was my GSU commandant when I was Minister for Interior. Na huyu ni jamaa mimi namuheshimu, he is one of our best police officers in the country. Asikubali kupelekwa namna hii na mambo ya hawa watu kumharibia sifa na kumharibia career yake kama police officer, and he has had a sterling career as a police officer. Kama kweli George Natembeya aliorganize hiyo maneno na wale watu ambao alienda kukomboa wakuje kumupiga yeye risasi, nani amewakataza wasiwakamate hao watu na walete hiyo risasi watuonyeshe haikuwa yao? Unajua kuna namna ya kuendesha watu namna hii na ushenzi, alafu wanafikiri hivyo ndivyo nchi inapaswa kuendeshwa. Wakenya hawawezi kukubali maneno kama haya, na tusiharibu nchi yetu kwa sababu ya siasa duni na mambo ya pesa na upumbavu kama huo. Hatuwezi kufanya unajaribu kuua viongozi alafu unasema walikuwa na stage manage hiyo maneno. Wao wache hii maneno kabisa.
Na kule Nyansiongo mtupatie one term. Mambo ni one term versus two term. Nionyeshe watu wa one term hapa. One term, one term, one term. Muelewe ya kwamba Ruto anapima kama bado anaweza kuendelea na uongo wake. Wamekuwa wakisema ya kwamba Wakisii ile wanataka tu ni pesa kidogo wachague mtu yake. Hiyo ni kweli? Mimi vile naelewa Wakisii ni watu wa maana na ni watu wa msimamo. Muonyeshe Ruto leo tarehe 27 ya kwamba mambo ni one term, mambo ni ukumbuke, ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameharibu hata security. Mtakubali mambo yake kweli? Mimi namuonya, naona akitaka kuleta fujo Kenya na mauaji kama ile alileta kwa vijana na kama ile imekuwa nchi jirani. Mtakubali hiyo? Message kwa tume ya uchaguzi. Nyinyi mnakula mshahara ambao ni kodi yetu. Hata kama ni Ruto amemtaja, amemtaja kwa niaba ya Wakenya. Kwa hizo ofisi zenu tunampima na hii uchaguzi mdogo. Mkifanya makosa yeyote tutamtuma nyumbani kabla ya wakati wenu. Sana sana Abasai, mkae kwa polling station. Lazima tuchunge hii kura. Hii kura hatutawacha iibiwe hata kidogo. Na mjue tunapimana mambo ya 2027. Mkionyesha fisi meno atakuja kukuuma mara ya pili. Mimi naomba msimame nasi na msimame na Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Vile tunaongea saa hizi tunaunda team ambayo inaitwa Kenya One kama Harambee Stars, ndio? Ambayo itakuwa na mastriker, itakuwa na midfielders, itakuwa na wingers, itakuwa na defenders, ndio? Lengo kubwa ni kumpeleka Ruto wapi? Kumpeleka Ruto wapi? Nikisema harambee, sema one term. Harambee! Harambee! Msiogope mvua, kwani nyinyi ni sabuni. Kama United Opposition iko na Jeremiah Ongaro. Jeremiah nani? Jeremiah nani? Hao jamaa ile maneno walifanyia jana, wanasema sisi tuli stage manage. Magari ikapigwa, magari ikapigwa, ikavunjwa vunjwa vioo, wananchi wakauawa, wakatupiga marisasi. Leo hii nasikia wanasema kwamba tuli stage manage. Wakati sisi tulikuwa kwa serikali na Mheshimiwa Matiang'i, tulikuwa watu wa kusema ukweli. Let the government own up and admit kwamba in Kenya we have a rogue speaker, a speaker who has gone rogue, ambaye ameamua badala ya kulinda sheria amekuwa mvunja sheria number one. Na kama serikali ina deny the obvious, wale wanatuambia ni kwamba Sisi kama wana Kenya pia sisi tujitetee, hatutakubali tupigwe, mali yetu ivunjwe, na wale ambao wanatakana kutulinda sisi wana deny the obvious kwamba tukipigwa. Jana mimi ningeuawa, maana yale marisasi yalikuja kwa fujo. Sijui kama wangesema ni stage manager kupigwa risasi ama leo wangekuwa wanasema namna gani. Sisi we want to have a government that respects the rule of law. Wakisii tuko pamoja. Wakisii tuko pamoja. Harambee! Harambee! Sisi kwa United Opposition tunaamini kwanza, tukitoka hapa leo, wakati Matiang'i anakohoa, Wakisii wote wanashikwa na homa. Ni ukweli ama ni uongo? Mutakubali wakora wakuja hapa wadanganya watu wetu? Mutakubali kuletewa mchele na maharagwe ambayo imeoza? Mutakubali vitu chafu chafu? Haya, nataka tufunge mkono tuseme tawe mara moja. Funga, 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 funga. Ukosefu wa amani, uhalifu, ujanja, wizi wa kura. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
I have always challenged Ruto. I say he lies that he has a PhD that he earned. Why doesn't he challenge by proof that somebody wrote the PhD for him? Na akisimama mbele ya watu anasema, opposition, the opposition are fools. They don't know what they're saying. He is the one who doesn't know what he's reading. Hajui yenye anasoma. Hawezi kufikiria you can steal your way to first class, first nation status. Nirudi nyumbani. Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, nyinyi kwa wakati huu ndio vinara viongozi wa Kavirondo. Hata sisi watu wa upinzani, wakati tunakubatana na wenzetu kutoka East of Rift, hatutakuwa na nguvu kama watu wetu hawako united behind us and we ourselves are united as leaders. Tafadhalini mkubaliane kwamba you now build a foundation of a Kavirondo axis for national opposition unity. La mwisho kabisa, kwa lugha yetu wanasema a dying cow does not hide its private parts. Ukiona Wetangula, spika wa bunge, anaenda kubomoa nyumba ya mbunge, wanatupa mawe na shooting kwa mkutano ya viongozi, it's a dying cow doesn't put its legs together. Tueleze tu mwisho kabisa kabisa kabisa, tafadhalini, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, stones are only thrown at a tree that has fruits. They never throw stones at a eucalyptus tree. Wakiwafuatilia wanaona your time is now.
Ninakuja hapa kwa hiyo heshima kwa sababu Mheshimiwa Matiang'i alipotangaza kwamba anataka kuwa rais, and because we know each other for many years, tukapanga mkutano wa masaa 4, wanaume wawili kwa room yenye tulifunga. Msiulize tulifanya nini, muulize tulisema nini. Matiang'i told me many things, but today I want to tell you, you turned me wakati ulisema kwamba unaomba kuwa rais and because you have a dream kwamba in 2 years if president you would apply brutal government efficiency. Those were his words. Brutal government efficiency. What that means ni kwamba an efficient government does not tolerate corruption. Shida ya Kenya ni corruption. Vile mnaona our president saying anataka inji iende Singapore style na anazungumza vile atatumia pesa trilioni 5, hajui shida ya kwenda huko sio pesa. Shida ya kwenda huko ni kwamba mawaziri wake Duale, Murkomen, wote mnawajua ni waizi. Pesa ya kutupeleka huko wanakula. Even if you give them, they're going to share the money, we will not get there. Fred, I want to urge you, vile Wakisii wako na wewe, shikana na George Natembeya.
Huko kwetu tuko na Mudavadi na Wetangula. Mimi Khalwale na George Natembeya, we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home.
Mheshimiwa William Ruto, hawa viongozi tuko nao hapa, huyo ni Martha Karua, George Natembeya, Boni Khalwale, Fred Matiang'i, huyu ni Wamunyoro, huyu ni mimi na wale wote ambao tunakupinga. Usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka.
Iko hivyo.
Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say.
Na wewe Mheshimiwa William Ruto, tunakutuma nyumbani kwa sababu ya sera zako. Wewe ukisimama unadanganya wananchi ati SHA inafanya. Mimi kama seneta wa Nyamira nikiwa Ekerenyo, nataka niulize wananchi, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Ruto ni muongo si muongo? Alisimama kule bunge akasema eti amelinda kilimo, ati wakulima wa chai, ati amewapatia bonus ila hamjawahi ona. Huyo ni ukweli kweli? Huyo ni ukweli ya Marango? Bonus mlipata ngapi? Ngapi? Si wewe ni mtu wa kwenda nyumbani? Haya, sasa nikisema harambee tufunge na one term, nikiita Mheshimiwa Matiang'i, harambee! Harambee!
Tena omwana ominto Matiang'i wakoreki totebe na omonto oyomo ogotenena igo mbobe.
Mwacha tora omong'ina ominto Janet Kumenda abang'ina ba minto ba.
Tunataka kuanza mkutano rasmi kwa sababu kiongozi wetu
Usiache.
Abageni boka alafu tugende ase abageni abanene.
Ekerenyo hoi, Your Excellency, na wageni wetu wale wamekuja hapa.
Tugende enchera eyemo tosapoti omonto oito omomura oito okore
Kufanya security ekaba security endonge imagokora mamochoko mwae kura ni aba yaba bonsi bimwamukaribishire.
Abantu baitu bekerenyo
Omogaka bakorete emirimo ya kare okorokwa one time. Mimi niko
Safari hii sisi wote tuko nyuma ya kijana wetu hapa.
Tuchiari igoro reta motereke ekerogo buna twatereke.